Kwa watoto wetu wa chini ya miaka 5 katika mkoa wetu. Lakini kupitia uongozi wake na maelekezo yake, sasa hivi udumavu umepungua kutoka asilimia 32.1 mwaka 2001 mpaka asilimia 27.5 mwaka 2022. Lakini tunaendelea na kutoa elimu juu ya lishe bora kwa watoto wetu. Kwa hiyo kina mama sisi ni wajibu wetu kuhakikisha kwamba watoto wetu na hasa walio chini ya miaka 5 wanapata lishe bora. Na tuondokane kabisa kutoka asilimia 27.5 twende asilimia 0. Linawezekana, si ndio kina mama wenzangu? Mtoto chini ya miaka 5 ale chakula ambacho kinafaa. Tuondokane na kuwalisha watoto chakula kwa mazoea. Tupo hapa kina bibi, tupo kina mama, tupo kina dada. Ni wajibu wetu kina mama, kwa sababu sisi ndio wasimamizi wakubwa wa makuzi katika familia zetu. Tusimamie suala la lishe kwa watoto wetu ili udumavu ndani ya mkoa wetu uondoke. Bahati nzuri mkoa wetu una kila aina ya chakula. Mahindi tunayo, mtama tunao, ulezi tunao, lakini mchele tunao, viazi tunavyo, mihogo tunayo. Hatuna sababu mkoa wa Shinyanga kupata kuwa na udumavu. Wakina mama wenzangu, naomba tumuunge mkono rais wetu, masuala ya lishe tuyasimamie. Hii katika sekta ya afya katuongezea pia na magari haya ya kubebea wagonjwa, ambulance. Sikuwa tunayasikia sikia, tulikuwa hatuna, katuongezea ambulance katika vituo vyetu vya afya na hospitali. Na sasa tunaendelea kuboresha huduma hizi. Huduma ya mama na mtoto kila hospitali utaikuta. Na sasa tunawaambia wataalamu, haya mambo ya kusema hakuna dawa, hakuna dawa yaondoke. Kanunue dawa, kanunue dawa yaondoke. Wakati mwingine maduka ya dawa ni ya kwao, ni ya kwao. Nimewasemea hapa zaidi ya bilioni 14 za kununua madawa na vifaa tiba. Hakuna sababu ya mtu kuandikiwa kwenda kununua dawa. Lakini hakuna sababu ya mama kufa wakati anajifungua. Niwaombe kina mama, wakati mwingine sisi wanawake ni wabishi tunapokuwa wajawazito. Uchungu unaanza, unasema subiri uchanganye. Nikiwahi hospitali watasema mimi muoga. Uongo? Tukaendelee tukatoe elimu. Hatujui tuliyembeba tumboni ni nani na hatujaongea naye. Twendeni tukatoe elimu. Mama anapojisikia dalili ya uchungu awahi kituo cha afya, zahanati au hospitali yoyote. Ninawahakikishia ndugu zangu, Mheshimiwa Rais ameboresha sana huduma ya mama na mtoto katika hospitali zote ndani ya mkoa wetu wa Shinyanga. Hakuna sababu ya mama kufa, hakuna sababu ya mtoto kufa, kwa sababu kuzaa sio laana. Kuzaa ni mafungu ambayo tulipangiwa na Mwenyezi Mungu kwamba mwanamke atafanya nini? Atazaa. Tuambie kina mama wafuate maelekezo ya daktari. Kama ameambiwa wiki 34, 35 au 36 wahi kituo cha afya, kweli awahi kituo cha afya. Asiseme asubiri vichanganye. Wakati mwingine anafika hospitali tayari vimechanganya, lakini chupa imepasuka muda mrefu, yule mtoto ana suffocate. Yanatokea haya. Kwa hiyo uzazi salama unapatikana katika vituo vyetu vya afya.